Ya kichwa. Mwanamke ana kichwa kimeparara, kichwa kirefu tafikiri ni kasongo mwana yeye. Wenzako walipokuwa wanazaa wewe ulikuwa wapi? Na kuuliza wewe masufuria kwa kichwa, takataka. He? Wenzako walipozaa ulikuwa wapi? Na kuuliza. Na wewe malimbuzi, malimazi, wewe malimbuzi wewe, mwanaharamu wewe. He? Lina matako makubwa kuliko yani matako na tumbo is the same same. Kadoti wahed. Unavaje mawigi mbele ya wanaume kumani na hii? Ole wako. Mara nyingi unajiletaga hapa. Lakini ole wako urudi uchetani wako ambao utakufanya leo yani. Mna bahati hata moderator wako amenishusha. Limevaa mawigi utafikiri ni malala la Koinange huko. Wewe si ni malaya kwanza wewe wa kiume. Malimbuzi wewe si ni malaya wa kiume, wewe unajiuza wewe. Mkundu naimba puita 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 puita.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na anakuja hapo mbele baba lao Bosskhan block. Wewe unatafuta, wewe umekuja hapa kwa njia ya kuleta maiti ya marehemu Chira, si ndio kilichokuleta hapa? Okay, you know, I'm from America. Anyoko nyoko anyoko nyoko. Leo nimekupatia relevant kidogo, umeenda kufungua live, umepata viewers 500 because of me. Because of me. Na ndio maana siku zote nakulenga kwa sababu this time around sitaki kupeana guys, kujenga jina si rahisi. Sitaki kupeana umaarufu for free na mtu ambaye ana matiti kubwa kubwa kuliko ya Cindy. Mwanaume ambaye ana shape kuliko kinembe ya Cindy. Mlishaona? Cindy mwenyewe anakukataa wewe ni reject, umekuwa rejected everywhere. Kila unapoenda oyo, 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 na sauti yako utafikiri unanyongana bata. Mwana Isaya wewe. Linatoka jingine lichebukati. Limalala kizamani likuwapo. Halina mbele wala nyuma. Linajitokeza vrrrr, ba linakuja kwa sherkol. Ona linavyofanana. Lina ukimwi kuanzia kwa kichwa mpaka kwa usoni. Limeenda kupiga tattoo mpaka kwa uso. Eti eyebrows, eyebrows makacheta ulundu meru fyeka fyeka wewe. We ni nani wakuja kusema Bosskhan anapigana vita na watu? Mimi sipigani na mtu ambaye hajanichokoza. Majirani ambao tulikuwa kwa mali safi, tulikuwa ni vita ilikuwa kati ya Cindy na watu wake. Mumesikia kuna mahali ambao mimi naingilia mtu? But kwa kuwa kuna mtu anataka tu Bosskhan akinijibu hapa nimepata njia. Na kweli mmefanikiwa kidogo. Hata hicho kibwana cha mali safi kinaitwa Eti Life Beautiful. Hicho kinachonyongana mali safi hicho kikaja kikanishusha. Linajitokeza hili ambalo linaumwa Ebola ya ubongo, linakuja Bosskhan, wazazi na ni mara ngapi wewe unatukana wazazi na watoto wa watu hapa? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi nakuuliza? Usiku wa ulali umeachwa ndani, yani uko upo tu. Sanpaku eyes. Usiku wa ulali kucha upo tu kumtandao unatukana wazazi na watoto. At end of the day ikijitokeza issue unaanza kulalamika. Unalalamikia nani kumani na hii? Unafikiri mimi ni mama yako alokuozesha ukivaa masufuria kwa kichwa utafikiri mkanga sumu? Angalia mishipa ilivyokusimama utafikiri angalia mishipa ya nani ya kichwa. Mishipa ya kichwa imekusimama utafikiri ni mkundu wa marehemu baba yako. Unapata audacity ya kuja kuongea mbele za watu hapa. Olundu meru, olundu meru goka goka makacheta olinga ngondo olinga ngo mushino gwembizi takataka. Linashindwa kukaa chini lile mataira. Mataira anakunya kila mahali. Unapiga mikelele.
Umezaa minyana Isaya ndani ya nyumba, mitakataka, mihanisi iko ndani ya nyumba. Lea watoto wako taratibu. Hakuna siku mtu atamention familia yangu afu mimi nikae kimya. Mimi sichaguliwi vita na wala silaha. Unasema tu watu wanatukana wazazi na watoto. Si ni wewe umetoka kutukana, umetukana watoto wa Peshi muda si mrefu wewe, kuma mamako wewe. Eti watoto wa eti Peshi analala na watoto wake wanamfanyia mambo ya ajabu. Si ni wewe? Mbona uzungumzii ile kanisi lako ili lichoko ili? Mbona uzungumzii? Si hili hapa. Si msenge, si mtoto wako msenge huyu amepaka mabrichi mpaka kwa kichwa. Mapo utafikiri umezaa na mali safi. Angalia na mimacho yake. Si litoto lako hilo, litaira liko ndani ya nyumba hilo. Si hilo hapo. Muuza mkundu jamani huko. Napenda nikwambie tu ukweli. Natafuna kinembe kuliko unavyoelewa. Na ingekuwa kuna uwezo wa kula kinembe ningeenda kula mama yako badala yako wewe. Nikamtomba mama yako akanizalia watoto, kaniita babako wa kambo kuma mamako wewe. Mnapokuja kutukana watu hapa, watu wakiwarejeshea hapa, msianze kulalamika. Ona sura yako utafikiri ni mkundu wa mali safi ambao hauna marinda. Mnakuja kutukana watu hapa, mnaonea watu. Umetoka kusema eti Peshi watoto wake analala na watoto wake. At end of the day ukijibiwa unalia. Unalia kitu gani makacheta Olundu Meru? Si senge lako unalia ndani ya nyumba hili linakula na kuhara. Mtu mzima kama unamvisha Pampers. Ona mdomo wake ulivyompauka utafikiri ni mkundu wa tembo, na bado unakuja kuzungumzia watu hapa. Una akili timamu wewe? Una akili timamu wewe? Naongea na wewe Chebukati. Ona alivyojifungia kwa choo. Mwana mtoka pabaya mwala ugoro wewe. Maisha yalivyokuwa magumu. Umevaa kangu utafikiri ni mchai wa Sumbawanga ambaye anatafuta ugoro wa kumpelekea mamake kaburini. Takataka. Miwani ya usiku. Unavaje miwani usiku wewe? Kwa unachomelea geti wewe? Unachomelea geti. Umekunja, angalia umekunja umekunja mchwa. Unavaje kanga hivi? Unajua maana halisi ya kanga wewe? Naongea na wewe hapo. Takataka. Na ngoja nikakusanye details. Sulatani kushughulikie kumanyoko hii. Unakuja unanivamia, unanivamia. Sasa nikwambie, naenda kumtomba mama yako anizalie mtoto wa haramu uniite baba wa kambo muda wote saa yoyote yani. Unakuja unadiscuss mpaka mboro yangu. Kwani hao wazungu ambao mnaishi nao hawatoshelezi mpaka unatamani mpaka mboro yangu? Unakuja kuzungumza mboro yangu mpaka unaita cucumber kwa namna unavyotamani. Ukiona mjulubengi ulivyosimama kumanyoko hii, ngoja ninakuja kukuletea kwa ndoto unyonye tena, unaunyonyesha kupitia hiyo pua yako hiyo. Kumala kibuyu wewe, kuma mama yako inatoa jasho. Si hapa litoto lako limetoa kufirwa na Mnigeria. Hapa limetoa kufirwa na Mnigeria. Si litoto lako ile na mabrichi kwa kichwa. Nashangaa watu mnaita double standard hapa kwa internet siku zote hapa. Si litoto lako hili hapa. Mkundu umesogea nyuma kwa nyuma, linatembea kuchukuchu, kuchukuchu, kuchukuchu. Yaani hatembei step by step kama wanaume. Yaani mguu pande mguu sawa, mkundu umeshapasuka, mgongo umeripuka. Mama yangu we. Ya. Inauma, inachoma. Pole sana kijana. Pole sana kijana. Mama yako amekuuza kwa Nigeria mpaka mkundu unapiga prrr. Unaanza kunichokoza, end of the day nikiwajibu naonekana mbaya. I don't give a fuck for anybody. Kwani nimeongea kizungu hapo? Hehe, mtakoma. Ni kizungu hiyo. Mtakoma. Mtakuja kuzoazoea watu kwa internet hapa kiwajibu. Unafikiri mimi ni huyo nani ni pesha ambayo mnamuonea hapo? Kama unajamini kweli kuma mamako wewe. Si mtoto wako anatoka period za mkundu huyu.
Kabla hujaja unakuja kumtetea huyo Dendo Queen mwenye matiti makubwa. Matiti makubwa utafikiri ananyosha watoto mayatima ambao hawana baba wala mama, ambao wametupwa barabarani. Mwanaume ambaye ana shape kuliko Vera Sidika unakuja kumtetea. Abeg abeg, chukua nenda kanunue pampers uanze kumvisha mtoto kwa sababu mkundu uko wazi. Takataka. DJ Oto Oto niingize kwenye mudi kidogo, nikinywa maji kidogo kwa umbali. Ala. Kuzungumzia watoto wa watu na wazazi wa watu, unakuja kuzungumzia marehemu mke wangu. Kabla hujazungumzia wazazi wa watu, hata mke wangu ni mama watoto. Kwani huyu ni nani? Limevaa masufuria kwa kichwa, takataka. Linacheka utafikiri ni panya ambayo imepasuka msamba. Meno 700 kwa mdomo badala 32. Pua kubwa. I wonder. He? Amevaa nguo utafikiri shangazi Diana Rose. Ndio maana tabia zenu zinaendana kumakibuyu nyinyi. Eji go wahedi. Kasuku wewe. He? Unakuja kuzungumzia wazazi watu, umeangalia huyu kwanza hapa. Unamvishaje mzazi wa mtu, unamvishaje hivi? Mbona unamvisha masufuria ya pilau kwa kichwa? Na nguo zimemchanikia utafikiri ni makara kachika. Majirani, nini inaendelea hapa? Huyu mama huyu unavyomuona akija hata kukutembelea ghafla, mtoto wako anapata zompo zompo. Kuna ugonjwa unaitwa zompo zompo majirani. Unanivaliaje sufuria kwa kichwa namna hii? Na bado unasema umezaa. We mama umezaa wewe? Na kuuliza wewe umezaa, umezaliwa wewe? Umezaa mwanaizaa mtoka pabaya. Ulitombwa na shetani mama. Ukatuzalia shaitani nyingine ambayo haina nywele, ina kansa ya ubongo. Ambilikimo masapile machibiri espèce de kalesoko shodende. Taka taka DJ Ototo ngoma kidogo. Shapeless ya kichwa. Mwanamke ana kichwa kimeparara, kichwa kirefu tafikiri ni kasongo mwana yeye. Wenzako walipokuwa wanazaa wewe ulikuwa wapi? Na kuuliza wewe masufuria kwa kichwa. Taka taka. He? Wenzako walipozaa ulikuwa wapi? Na kuuliza. Na wewe malimbuzi. Malimazi. Wewe malimbuzi wewe. Mwanaharamu wewe. He? Lina matako makubwa kuliko yani matako na tumbo is the same same. Kadoti wahed. Unavaje mawigi mbele ya wanaume kumani na hii? Ole wako. Mara nyingi unajiletaga hapa. Lakini ole wako urudi uchetani wako ambao utakufanya leo yani. Mna bahati hata moderator wako amenishusha. Limevaa mawigi utafikiri malala la Koinange huko. Wewe si ni malaya kwanza wewe wa kiume. Malimbuzi wewe si ni malaya wa kiume, wewe unajiuza wewe. Mkundu unaimba puita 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 puita, mkundu unatoa jasho. Ndio maana watu ambao wamekuzunguka ni watu ambao hawaeleweki kama wewe. Zaituni wahidi, najisi mara wahidu ya kalbu, takataka. Chebukati ulinga ngo mushino gwenkoko. Ulinga nga kabina kembizi. Tutaongea lugha zote. Majirani niambieni. Tangu juzi mmesikia kuna mtu nimemchokoza hapa. Majirani niambieni ukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu. Na kwa nimetulia zangu, ni nani nimechokozana naye hapa? Tuambizane tu ukweli. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Nimetulia zangu. Naenda zangu kwa nani? Kwa huyo malimbuzi. Namkuta Cindy pale. Namwambia Cindy ulikosea. Mumesikia nikimtetea Cindy? Nimemwambia ukweli hata kama ni rafiki yangu. But hao wanaharamu ambao wameunganika. Chebukati na Chupikitenge. Chupikitenge bado unafanya kazi yako kumanyoko hii. Mwana Isaya, kazike bwana kumanyoko hii. Wanaunganika, wanakuja, ni muda mwafaka sasa kwa kuwa mgemu iko kwa mali safi, tukambananishe babalao pale. Babalao yupi? Nilishawaambia Huu ni mwaka wa 5 tuko na nyinyi hapa. Ni mwaka wa 5 tuko na nyinyi hapa. Hakuna TikTok ya mtu hapa. Hii TikTok ni ya sisi wote hapa. Ukiniheshimu nitakuheshimu. Lakini ukivuka mipaka nita make sure kinembe ya mamako na ikipigisha somersault hapa kwa internet. Kwani ni kitu gani? Na msinipangie. Usinipangie. Mnaanza vita kidogo kidogo mnakimbilia polisi. Mnaanza vita kidogo kidogo from nowhere unaona anakuja, oh, Mtanzania, Mtanzania. Wacha kupigana, pigana na mimi. Hakuna Mtanzania hapa. Nimetoka Ujaluoni. Mimi ni Mjaluo original kutoka Bondo karibu na Victoria huko. Uliza watu wa Siaya. Uliza watu wa Siaya watakueleza nyumbani kwetu. Tuna nyumba ya ghorofa pale karibu na Siaya. Kaulize vizuri. Sasa sijui Mtanzania mnamtoa wapi? Anatoka wapi Mtanzania? Kila kitu Mtanzania, Mtanzania. Mjaluo naitwa Otis. Naitwa General Otis. Otieno. Sasa basi tusipimane imani hapa. Na sitaki kuongea mengi. Na hii kitu imeishia hapa. Nasubiri sasa. Kama ni kuwasha udi tutawasha. Kama ni vita mnataka tutaenda nalo kuma mama zenu nyinyi. Takataka. Mnanichokoza wenyewe mnakimbilia polisi. Mnanichokoza wenyewe mnaanza kulia, oh huyu, oh Wakenya, ninaishi na Wakenya vizuri ambao wananiheshimu na waheshimu. Kuna Wakenya wengi tunaheshimiana hapa. Na sijawahi kuwachokoza, hawajawahi kunichokoza. Wewe unashindwa kupigana vita zako, unakuja unaunganisha watu wote kwa pamoja. Una akili timamu wewe? Vita ni ya kwako, unawajumlisha Wakenya wote. Kila mtu apigane vita zake. Usipiganishe Wakenya. Kwanza nyi kumanina, sogea hapa Chebukati. Kwanza nyi wenyewe kwa wenyewe hampendani. Mnakoseshana raha. Hampendi kuona mwenzenu amefanikiwa mmoja wenu. Mkenya yeyote akifanikiwa hapa mnaanza kumpiga vita. Mnaanza kumuonea wivu. Sasa ikiwa hampendani nyinyi wenyewe kwa wenyewe, utanipenda mimi? Utanipenda mimi Otis Otieno Jabondo? Utanipenda, utaniweza wewe? Pigana na mimi. Usipigane na Wakenya, usiunganishe Wakenya wote. Kuna watu tunaheshimiana hapa. Watu ambao hawana maneno. Wametulia zao hapa, majirani hawana shida. Tena we shetani mwingine wewe, mwana Isaya mtoka pabaya, kapunguze hii mashavu haraka haraka. Kapunguze mashavu. Mwanamsalata wewe. Na kuona unaanza, usije kukimbilia polisi tena. Na kuona shetani mguu mmoja. Kuja hapa, sogea kiti cha mbele kwanza nikuone vizuri. Taka taka. Na kuona unanitafuta. Sulikimbilia polisi wewe. Ninavotoa macho ambilikimo masapile, utafikiri ni mkundu wa Samiri unatoa jasho ghafla unamchungulia. Ulikuwa unauchungulia unataka nini? Taka taka. Unanianza tena, usije ukalia we mama wewe. Huwa sichoki vita. Sichokagi vita anymore, sichoki vita. Nitawamix na kuagadha na mtu anifanya chochote. He, una linavyoniangalia. Hapo jibu tunataka mboro. Unataka mboro? Mbona iangalia hivi unaitolea macho? Kumanyoko hii. Sajari haijakutosha, hakuna pa kutomba. Labda nikutobe mayo masikio. Kwa sababu ndio yana tundu ndogo. Sehemu za siri zako zimepanuka utafikiri ni tembo ambayo inazaa mtoto wa yatima. Umesikia? Shakahola Wahed. Unatolea macho kitu gani? Na umeiga kupaka lipstick na wewe. Inaitwa lipstick, ndio hiyo hiyo. Eti na umepaka lipstick umekuwa binadamu.
Unaiga uzungu wa ukati uzungu wa uwezi. Takataka. Kuma mama yako Joyce Walundu Meru. Turudi hapa. Mbona inakuwa hivi nayo? Usinichanganye na we simu. Hilo ni Chebukati linakuja. Oh, wazazi na watoto. Wazazi na watoto. Wewe ndio ulianza hizi mambo. Mama Ozempic Wahedi. Wewe ndio ulianza hizi mambo hizi. Mnakuja mnamtukana huyo Peshi. Oh, watoto wake, watoto sipigani vita zake, but ukweli useme. Double standards zimejaa hapa kwa TikTok. Akifanya huyu huyu ndo mnamvamia huyu hapa. Mnajisahau haraka sana. Mnafikiri watu ni wapumbavu hapa. Mnavyosema eti Peshi alalwe na watoto wake. At end of the day tukiletea litoto lako ambalo linakulala usiku. Ili litoto lako ambalo ni lisenge ambapo mwisho wa siku linakulala, ambalo miguu yake imekaa upande kushoto pande kulia. Ili hapa. Ili hapa lisenge la Germany. Limeweka mpaka mabrichi kwa kichwa. Mwanaume gani anaweka brichi kwa kichwa? Mkundu umepengama, utafikiri ni jicho la Diana ambaye anaangalia mambo ya kale. Peleka mtoto wako mtengeneze mpaka miguu imekunjama kwa sababu umemtombesha kwa Wanigeria. Mkundu unapiga prrrr, aprrr, aprrr. Uende wakaushone takataka. Majira, naomba niingie kwenye mudi au nitoke, nitarudi baadaye. Ngoja nikakusanye vyombo na sijawasha udi. Monster, habari yako?
Poa sana, usiwashe udi, kanyaga tu hivi hivi tu.
Sinataka kuongeza energy. Lazima uongeze.
Kutaharibika.
Majira nasema imetosha. Imetosha vipi tena?
Kanyaga kanyaga, bado unapumua.
Ye? Huyu hapa. Hamtokuja kunipanga hapa kwa internet hapa. Nipo kwa internet 15 years. Huu umaarufu wenu kidogo ambao mmeupata hapa kwa TikTok, mnafikiri dunia mmeipamba. Nenda kanitafute vizuri ujue Bosskhan ni nani. Mkundo siafu nyie. Mkundu wa mtoto wako unapiga utafikiri ambulance inakuja kumchukua Diana ikamfanyia surgery 370, maana meno imezidi, tumbo limezidiana, danganya watu wana mimba, wakati ni surgery mambo yameharibika. Anashindwa kuambia watu ukweli. Ni nani atakupatia mimba mwanamke mzee kama wewe age go? Ni nani atakupatia mimba wewe? Kinembe natoa jasho. Si bora nikukojole kwenye masikio kwenye mapua. Ijulikane basi huyo mtoto amefia kwenye mapua au kwenye masikio. Unafikiri watu ni wajinga hapa kwa internet? Ngoja niingie kwenye mood. Nyaga, nakaribisha muda wote na washa udi hapa. Mumeelewa? Nguruwe pita twende. Sisi umaarufu kumba nyoko hii. Mosa, ngoja nikavute bangi kidogo. Nafikiri niongeze, na kama ikibidi nitarudi live. Utakuwepo. Ngoja.
Leo alokufa Mungu amrehemu, sio? Alokufa Mungu amrehemu leo.
Amrehemu. Afu linakuja from nowhere. Mama yangu alikufa juzi. Sasa basi nitukane mama yako apigwe mijeredi kaburini. Alikuzaa mwanaizaa mtoto haramu. Mama yako kwanza kufunga ndoa kumanyoko hii. Mnapokuja kutukana wazazi wa watu hapa, eti mke wake alikufa. Sijui mke wangu pia na watoto, aliniachia watoto hapa. Mama yako anapigwa mikoroko huko kaburini huko, anapiga kumanyoko hii. Unakuja kuniletea sympathy ya mzazi wako hapa. Eti 2 years ago baba lizima lina matiti linakuja kuongelesha hapa kumanyoko. Ngoja nikavute bangi narudi. Monster, tukutane kule. Naenda kuchukua bangi kidogo na viudiudi kidogo nichanganye maruani ya pani na huko akili ya bangi, tutarudi muda si mrefu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.